Yetu safari ianzie kule nchini Australia, ambako huko mwanamke mmoja raia wa Australia ameshinda kitita cha shilingi bilioni 1.7 za bahati nasibu ya loto kwa kutumia namba alizooteshwa ndotoni miaka 15 iliyopita. Yaani ukalala miaka 15 iliyopita akaota ndoto na amekuja kuibuka mshindi wa shilingi bilioni 1.7. Mwanamke huyo alioteshwa namba hizo za bahati nasibu akiwa amelala usingizi mnono na amekuja kuibuka mshindi. Tangu alipoota ndoto hiyo, alianza kucheza bahati nasibu hiyo kwa kutumia namba hizo, na siku zote akawa anapata pesa ndogo ndogo bila kuliwa pesa zake. Lakini wiki iliyopita, wakati akifuatilia mchezo huo kupitia television, mwanamke huyo alishtuka kusikia namba zake zikitajwa katika zawadi ya juu kabisa ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Mwanamke huyo amesema ataendelea kucheza bahati nasibu kwa kutumia namba hizo mpaka siku akioteshwa asizitumie tena au akiliwa pesa zake. Haya ndio mambo ya kujaribu. Anakuambia ataendelea kucheza mpaka siku akioteshwa aache au siku akiliwa. Kwani siku zote pamoja na kucheza amekuwa akiliwa hela ndogo ndogo ambazo zimekuwa hazimuumizi mpaka alipokuja kuibuka mshindi wa shilingi bilioni 1 na milioni 700. Lakini kule Amazon, wanasayansi wa masuala ya misitu na sauti za mazingira nchini Marekani wameanza utafiti wa lugha inayozungumzwa na miti minne katika misitu ya Amazon. Utafiti juu ya mazungumzo hayo ya miti umeanza baada ya wataalamu wao kujiridhisha kuwa sauti ya miti hiyo yenye umri wa zaidi ya miaka 700 zinafanana na lugha ya jamii ya Wahindi Wekundu. Kabla ya kuanza kwa utafiti huo, wanasayansi hao waligundua jamii moja ya wawindaji ikiabudu miti hiyo inayotoa sauti na vicheko vya kibinadamu kama miungu yao. Na baada ya utafiti wa awali, wanasayansi hao wamegundua baadhi ya maneno yake ya kale ya lugha ya Wahindi Wekundu, na sasa wamejikita katika kutambua zaidi mazungumzo halisi ya miti hiyo. Misitu ya Amazon ni misitu mikubwa duniani na ina viumbe vingi vya ajabu ikiwemo nyoka wa anaconda, popo wenye ukubwa umbo la bata mzinga na wanyama wengi wakali duniani. Kwa wale ambao mmepata kuangalia movie ya Anaconda, joka lile kubwa kabisa linakumeza mzima mzima. Joka ambalo linapatikana katika misitu ya Amazon. Sasa unaambiwa wanasayansi wa masuala ya misitu ya sauti na mazingira huko Marekani wameanza utafiti wa lugha inayozungumzwa na miti minne. Miti minne tu ambayo imekuwa ikizungumza na inatoa vicheko, na wamekuja kushtuka kwamba miti hii kuna watu wanaenda kuabudu. Ni saa 2:04, saa 2:04 tukitoka kule Australia na Marekani. Hapa nyumbani, msikilizaji, sitaki ugomvi na watu au na mtu, kwa sababu yote haya ni maisha. Hapa nyumbani sitaki ugomvi na mtu au na watu, kwa sababu yote haya ni maisha. Ila nataka mjue kwamba mpaka muda huu ninapoongea na nyie, kuna wazazi ambao nao wanaishi kwa wazazi wao. Mpaka sasa napoongea na wewe, nataka ujue kwamba kuna wazazi ambao nao wanaishi kwa wazazi wao. Alafu kwa mtaani wanatupiga mkwara balaa.